Tulikuwa tunalo darasa moja ili hapo ndio darasa lilikuwa linatumika pamoja na lile kule ambao lilikuwa ni chakavu, pamoja na nyumba za walimu ndio zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuwasomesha watoto. Lakini sasa hivi tuna madarasa 7. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kutoka madarasa 3 mpaka kuwa na madarasa 7. Pia napenda kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Rungwe ndugu Renatus Mchau kwa kutujengea barabara. Mara kwanza shule yetu ilikuwa ni ngumu kufikika, lakini sasa hivi shule inaweza kufikika kwa vipindi vyote. Kwa namna moja ile imechangia hata wageni wanaofika shuleni ni rahisi kufika, tofauti na mara ya kwanza. Hata idadi ya wanafunzi utoro umepungua, kwa sababu mara kwanza walikuwa wanajificha njiani, lakini kutokana kwamba tumetengenezewa barabara na tumeboreshewa miundombinu ya madarasa, wanafunzi wanafika kwa wakati. Vile vile shule ya msingi Mpakani tunatoa chakula cha mchana kwa ajili ya watoto, kitu ambacho kimewezesha pia idadi ya wanafunzi kufika shuleni kuwa kubwa tofauti na mara ya kwanza.
Shukuru serikali yetu kwa kutuboreshea maendeleo, imetuletea barabara ambazo hatukutarajia kwamba tunaweza tukapita kiurahisi na mizigo. Sasa hizi imetuletea barabara kutoka, tunasafirisha mizigo kutoka kwetu huku mpakani tunapeleka Kyela, na tunatoka nayo Kyela tunakuja nayo mpakani. Kwa hiyo naishukuru sana serikali yetu ya Tanzania, namshukuru mama yetu Samia kwa juhudi anayoifanya. Asanteni.
Ni ndoto kwangu kuona ninyi viongozi kuwepo mahali hapa mpakani. Kwa kweli imekuwa ni ndoto kubwa sana. Nawashukuru sana sana kwa kututazama watu wa mpakani. Kwa changamoto ambazo tulizo nazo hapa kijijini mpakani ni nyingi sana, japo tumetoa chache, lakini zipo nyingi. Kwa tunaomba msikate tamaa wala msije mkasema kwamba mbona tumewapa mradi huu hapa, sisi tupeleke kwingine. Naombeni sana sana, endeleeni kuitazama mpakani kama tulivyo. Kama mnavyotuona ndivyo tulivyo. Tunawashukuru sana kwa kazi yenu.
Huyu kiongozi mimi nasema ni kiongozi wa kwanza katika halmashauri ya wilaya Rungwe kuwafahamu wana mpakani na kata ya Matwebe. Na hakika kwenye upande wa hii miradi nilikuwa nazungumza hapa na teta na ndugu zangu hapa kwamba ingempendeza Mungu hao watu wa Kokoa wangekuwa wanaruhusu hata kuandika jina lingine, basi hata kwenye huu mradi tungeandika hata jina lake kuanzia kwenye ile barabara, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi pia walikuwa hawajatuelewa vizuri hata mwanzo wa kuhamasisha kuhusiana na hii barabara. Walidhani kwamba inawezekana ni fedha zimetolewa na serikali huko za kulima barabara. Lakini baada ya kuonekana hapa kuna mradi huu unakuja, mradi mzuri, baada ya kuona changamoto hizi mkurugenzi akaamua yeye na ofisi kupitia mapato ya ndani kuja kutunusuru, aje aweke hata fedha hizo milioni 4 kwa ajili ya kwamba watu wafanye kazi, angalau gari zije ziingie hapa. Lakini mmeona matunda yale ambayo tulikuwa tunazungumza. Na nadhani hiki ninachoongea niliongea na ninyi kwenye vikao mbalimbali, wakati kuna baadhi ya watu tunavutana vutana, mbona amesema itakuja mitambo na nini, inakuja mitambo, lakini amefafanua hapa. Kwa wale wengine waliokuwa na mawazo yale ya kwamba inawezekana labda mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wametengeneza labda upigaji fulani kupitia hii fedha kwamba sisi tule hela alafu mitambo isifanye kazi huko. Kwa nadhani majibu mmeyaona. Na mimi niliwaelekeza ukweli, nikamwambia jamani, hii ni huruma ya mkurugenzi baada ya kufika kuona hali halisi ya majengo ya shule ya msingi Mpakani. Imemuingia huruma. Akasema lazima huku tufanye huu mradi. Kwa ndio maana anasema nampongeza sana mkurugenzi. Kusema ukweli waheshimiwa madiwani, kwa mara ya kwanza mkurugenzi aliyefika katika kijiji hiki na katika shule hii, huyu ni wa kwanza. Kwa mimi nakushukuru sana mkurugenzi. Tumeona kazi zilizofanyika baada ya wewe kukanyaga hapa. Najua sasa wewe utakuwa ni ufunguo wa maendeleo ndani ya kata ya Matwebe na kijiji hiki cha Mpakani.